Mungu hazina mipaka, zinapenya kila kona, zinaweza kumtoa mtu mahali popote alipowekwa na kapoko sekete, zinaweza kupangua sadaka yoyote iliyotolewa na kaposoloboshata, zinavunja maagano yote lepesitonomosata, maana tuna agano lililo bora linalozidi damu za ng'ombe, zinazozidi damu za kondoo, zinazozidi damu za wanadamu. Nasema iko damu inayonena mema. Hizo damu zingine zilidai laana, zilidai mateso, zilidai wasiolewe, zilidai wasiwe watu wazima marapa. Damu zingine zilisema wasifanikiwe, lakini iko damu inayonena mema. Naongea habari za damu inayonena mema, damu inayonena mema, damu inayonena mema. Robo selebeliandorobosata. Damu ya Habili haikunena mema, ilidai kisasi, ilidai malipizi. No koposa. Iko damu iliyonena mema. Baba wasamehe, Baba waachilie, Baba usiwahesabie hatia. Oh, libosa repemekitatatana masetetenemena loposanaramano. Hiyo damu inalia hata asubuhi ya leo, hiyo damu inapiga kelele kila kona, ikasema oraba seleletanomone indramakashete itanamasekete rapamakasete atanamakalamasatatatatatatata rimosete itinimika okopokoloboshete nikalaba. Kila mtu aongee na hiyo damu, kila mtu aongee na hiyo damu, na tukikaribie kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia. Rikatanamase zimandarabakasetetetetete rimandarabasata. Nenda kwa ujasiri, acha kuogopa, nenda kwa ujasiri, usihofu, nenda kwa ujasiri. Rivoselebeta, usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Rivo saramane eteneme kikamota rikatatanamano. Si mwepesi wa hasira, hajakuchukia, anakupenda. Rivo sana la mandere itana makasekelebe rivo senelebeta. O Baba rivo sokoto nama muda mwingi nilipote sikufahamu msalaba wala aliyenifili kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure nane Baba sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure nane sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungu kwa Kalvari. Kwa neno lako Bwana Mungu nilijiona mimi nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Oh, haleluya, rehema bure nane Msamaha nalo nilipewa, oh, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu namtole, ndiye mfalme wa pekee. Hey, kwa furaha ninamwimbi, hey, Kalvari, yeah, hallelujah, rehema bure na neema, Baba msamaha nalo nilipe, ndipo aliponifungu, oh, Kalvari. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka, alitufanyia uoko wewe Kalvari. Yeah, hallelujah. Ema bure na Baba msamaha oh Baba mzi aliponifungua kwa Kalvari. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Tupo kwa ajili ya kazi moja tu, na tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tumdhihirishe Yesu kwenye ulimwengu huu tulio nao. Unapokutana na changamoto au shida mbalimbali, Mungu anataka umdhihirishe yeye, ajifunue kupitia hiyo hiyo changamoto. Uko tayari? Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mwambie Bwana, tenda miujiza Bwana, tenda, tenda miujiza Bwana, itenda Baba, tenda miujiza Bwana, kupitia mimi, tenda miujiza Bwana, mwambie tenda, hey, hey, tenda, tenda Baba, miujiza Baba, maisha magumu, tenda miujiza, tunaye Bwana.
Tenda miujiza Tenda
Tenda miujiza Bwana, katika changamoto, tenda miujiza tenda, na miujiza Bwana, tunajua unaweza, tunajua unaweza, tenda Baba,
Bwana, Tenda, tenda miujiza Bwana, tenda,
mambo yameshindikana,
tenda miujiza Bwana,
yeah. Tenda miujiza Baba, tunakuhitaji,
tenda miujiza Bwana, tenda, tenda miujiza Bwana, tenda,
hey, tenda Baba, bila wewe hatuwezi,
tenda miujiza Bwana, tenda, tenda miujiza Bwana, tenda,
tenda Baba, Roho Mtakatifu, hiyo kazi yako.
Tenda Tenda miujiza Bwana, tenda,
Karama zitende,
tenda miujiza Bwana, tenda,
neno la hekima,
tenda miujiza Bwana, tenda,
neno maarifa,
tenda miujiza Bwana, tenda,
karama za uponyaji,
tenda miujiza Bwana, tenda,
karama za miujiza,
tenda miujiza Bwana, tenda,
tunazihitaji,
tenda miujiza Bwana, tenda,
tenda Baba, tenda Baba, tenda tena, miujiza Baba, tenda, miujiza Baba, tenda Baba,
tenda miujiza tenda tenda miujiza Bwana, tenda,
maishani Yetu.
Tenda miujiza.
Oh, tenda Baba.
Tenda miujiza Bwana, tenda.
Bila wewe hatuwezi.
Tenda miujiza Bwana, tenda.
Tenda Baba.
Tenda miujiza Bwana, tenda.
Amen, amen, amen. Amen, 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 hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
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 Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Hey, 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 hey. Yes, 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 yes. Glory to God. Amen, amen, amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Hebu tukae. Hallelujah. Mwambie mwenzako nasikia raha. Ndani ya Yesu kuna raha tele. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Tunaendelea na operation karama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kanisa lazima lipate hizo karama. Zitatutoa kwenye mambo mengi. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mnanisikia ndugu zangu? Mnanisikia ndugu zangu? Sitaki mkose kujua habari njema ya kwamba zipo karama za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni zawadi zinazotoka mbinguni kwa ajili ya kurahisisha mambo yaliyoko hapa duniani. Ndio maana Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeshinda. Haleluya. Walipomwambia unatuachaje? Akasema sitawaacha yatima. Anakuja, anakuja msaidizi mwingine. Hebu piga makofi kwa ajili ya msaidizi. Yuko kama mimi, atafanya kama mimi na atanitukuza mimi. Haleluya. Chochote alichofanya Yesu, Roho Mtakatifu anakifanya kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako relax. Usipaniki. Yesu yuko. Haleluya. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Mstari wa 4, Wakorinto wa kwanza 12:4. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Bwana asifiwe. Tusitishane kwamba huduma fulani ni kubwa zaidi kwa sababu ya eti hii karama ndiyo ya viwango vya juu. Na kwambia Roho ni yule yule. Anayetukuzwa ni Roho, sio anayetumiwa na Roho. Haleluya. Tujue kumrudishia sifa yule anayetengeneza mambo. Bwana asifiwe. Iwe huduma yako imefika wapi, ina watu kiasi gani, lakini ili mradi ni Roho yule yule. Cha msingi na cha kuzingatia, angalia ni roho gani inafanya kazi na hiyo huduma. Hata ingetisha kiasi gani, lakini Roho awe yule yule unayemjua wewe. Kuna vitu vinaweza vikafanyika, ukafikiri ni roho yule yule wa kwako, kumbe ni roho nyingine. Ndio maana tumepewa onyo katika nyakati hizi za mwisho ya kwamba tuwe waangalifu na karama zinazotenda kazi na huduma zinazoendelea na kazi zinazoendelea. Tusiwe wa kukurupuka tu, sawasawa na Yohana Mtakatifu. Ili andiko nitalirudia mara kwa mara ili watu wasije wakakurupuka tu katika nyakati hizi za mwisho. Lazima tupeane warning. Sema warning. Onyo. Waraka wa kwanza wa Yohana, tunapoeleza habari za karama, usije ukasema hii ndio yenyewe. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Wapenzi, wapenzi mnanisikia? Wapenzi nyosha mikono. Watu wanashtuka. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Bwana asifiwe. Zijaribuni hizo roho. Unaruhusiwa kujaribu. Unajaribuje? Sikilizia na we ndani. Bwana asifiwe. Jihoji, hapa ni Roho Mtakatifu au mtakafujo? Anasema kwamba zimetokana na Mungu kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hizo zilikuwa ni enzi za kina Yohana, walikuwepo, na sasa hivi ndio wamemwagwa kila kona, wamejaa, wanatisha hapa mjini. Lakini tulia, Mungu anaongea na wewe pia. Bwana asifiwe. Msikilizie Mungu wako anasemaje. Usikurupuke tu kwa sababu umeona muujiza. Miujiza ipo, lakini ni roho gani inayofanya kazi nyuma ya huo muujiza? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea na karama zetu, lazima tuzipate. Haijalishi kuna feki, kuna OG pia. Bwana asifiwe. Anasema lakini kila mmoja, Wakorinto wa kwanza 12:7, kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mafunuo ni kwa ajili ya kusaidiana, sio kuingiza pesa. Ni kwa ajili ya kusaidiana, kuwasaidia watu wengine. Bwana asifiwe. Anasema maana mtu mmoja kwa Roho amepewa neno la hekima. Tulisema neno la hekima ni uwezo wa kutatua mambo magumu. Ndio maana unakuta kuna jambo gumu linakutesa, kuna mtu amepewa neno la hekima. Atasema neno moja tu, utashangaa, Allah, kumbe ndicho kinachonitesa. Mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Mungu huwa anafunua mahali ambapo shetani ameweka mitego yake. Utasikia umejuaje? Ni sababu ya neno la hekima. Bwana asifiwe. Alafu kuna neno la maarifa. Hivi vinakwenda sambamba, kufahamu mambo ambayo hukuyajua. Kuna mwingine unamuona ni besti wako, rafiki, mnafanya biashara pamoja, kumbe anakunyonya kila kitu kinachukuliwa cha kwako. Unateseka, lakini kumbe kapo kakupe pembeni hapo. Lakini neno la maarifa litafunua kila kitu. Je, tunahitaji kitu hicho katika nyakati hizi tulizo nazo? Ni nyakati tata sana, huwezi kuwaelewa watu kwa kuwaangalia usoni. Tunahitaji neno la maarifa. Anasema apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Kuna imani ya kumwamini Yesu, si ndio? Wote tunamwamini. Lakini inapofika saa ya matukio tata, mambo magumu, unahitaji imani special ambayo Mungu anakuletea. Unaweza ukamwambia mlima Meru ondoka ukatupwe baharini, na mlima ukaondoka. Milima ni matatizo na changamoto ambazo ziko kwenye maisha yako. Mungu atakupa imani maalum. Utakuwa na uhakika ya kwamba unapita.
Watu wote wanasema anaenda kuaibika, lakini we ndani yako unasikia songa mbele, nitazame mimi. Una nini mkononi mwako? Hicho hicho ulicho nacho kitakuvusha. Haleluya! Tunahitaji hiyo imani special, badala ya kusema hapa siwezi, nimekwisha. Watakukatisha tamaa mpaka madaktari, majirani wote watasema hapa haiwezekani, lakini ndani yako unasikia no, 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 inawezekana mwanangu, songa mbele. Sikia hiyo sauti ya ndani. Haleluya! Usisikilize simu zinasemaje, usisikilize taarifa za habari zinasemaje. Kuna karama ya imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni sauti ya Mungu inayokueleza habari za mambo yasiyowezekana. Inakupa kuwa na uhakika wa kitu ambacho wengine wote wamesema haiwezekani, lakini wewe ndani unasikia kwa Mungu yote yanawezekana. Hiyo ni karama ya imani. Unaitaka hiyo? Uwe tayari kuipokea. Bwana asifiwe. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Usisikie maneno ya wengine yatakukatisha tamaa. Siku zote penda kutulia mbele za Bwana. Unasemaje? Atakachokuambia songa mbele na hicho. Bwana asifiwe. Alafu karama nyingine anasema mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna magonjwa mengi. Kuna wengine wanajiona kwenye ndoto wanaombea watu na kuambia unayo hiyo karama, anza kunyosha hiyo mikono, wawekee wagonjwa baada ya kuwapa panado na kuwaelekeza kwa madaktari bingwa. Anza wewe, wewe ndio dokta bingwa. Hebu shika kifua chako, sema mimi ni dokta bingwa, ndani yangu kuna karama ya uponyaji. Hii mikono yangu sio ya kawaida, nikiweka juu ya wagonjwa wanapata afya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. La sivyo ukikaa kizembe watabeba wengine waanze kuitumia huko. Anza wewe. Biblia inakuambia chochea karama yako. Washa moto wa kuni. Jinsi unavyoubembeleza, unaweka vijiti vidogo vidogo, wakati mwingine majani, ukiona viendi na makaratasi, mwisho unakuta moto wa. Ndivyo zilivyo karama. Inabidi uzichochee. Unasikia ka sauti ya Mungu inasema, ebu omba naye, weka mkono juu yake, ebu fanya kitu, fanya hiki, fanya. Unapoanza taratibu, ile karama inazidi kukua. Nasema kuna watu nyuma yako wanasubiri kuponywa kupitia mikono yako. Kuna watu wanateseka wanakusubiri wewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Hiyo ni karama ya uponyaji, ipo. Alafu anasema na mwingine matendo ya miujiza. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka matendo ya miujiza? Haleluya, haleluya. Mimi nakwambia ulimwengu tulio nao pasipo miujiza upenyi. Ifike mahali unaona hapa. Ndio maana Yesu alikuwa anafanya, yani anawashtukiza wanafunzi kitu, anawapa mtihani, haiwezekani. Yani jibu ni haiwezekani, lakini yeye anakuambia inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Mbele yako kunaweza kukawa na mapicha picha mengi yanakuonyesha kwamba hapa ndio umefeli, hapa umekwama, hapa hakuna njia. Hayo ni Mungu huwa anayaleta. Angalia juu. Bwana asifiwe. Tazame yeye. Kuna kitu kinaitwa matendo ya miujiza na unacho wewe. Hiyo ni karama unahitaji kwenye maisha yako. Mbele yako unaona maisha ni kama bahari, unashindwa uvuke namna gani. Mungu anakuambia una nini mkononi mwako? Anataka hiyo imani yako ndogo, hako hako kafimbo uliko nako, ukipiga maji yatagawanyika, itakuwa barabara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakasema watu wana njaa, watawanya waondoke. Akasema hakuna, watakula hapa hapa. Akasema we, wako zaidi ya watu 5,000. Akasema mna nini? Wakamwambia mikate mitano na mikate miwili na samaki watano. Akasema leta hapa. Akamshukuru Mungu, wakala wote. Hiyo miujiza unahitaji? Hiyo miujiza unaitaka? Una shilingi ngapi? Nakwambia hizo hizo hela ndogo ulizo nazo zitakutoa. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Tusitishane hapa. Tunayo karama inaitwa matendo ya miujiza.
Ya kwamba Mungu wangu, hata kama kwa akili zangu nimefika mwisho, lakini Bwana anaweza kutenda muujiza. Ana uwezo wa kufanya chochote kama alivyofanya kwa Eliya, hata kwangu anaweza kufanya. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana, omba Mungu akupe hii karama ya matendo ya miujiza. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, na kuhitaji katika maisha yangu. Hapa nilipofika nahitaji muujiza wako. Nimesikia ya kwamba Roho Mtakatifu una zawadi inaitwa matendo ya miujiza. Nahitaji karama. Ribo sandoroboshata. Maisha ninayopitia hakuna mwanadamu anaweza kunitoa. Changamoto nilizokutana nazo hata rafiki zangu hawawezi kunitoa. Nahitaji mbingu itamke kitu. Lobo sandaramandoroboshata. Unahitaji hiyo karama. Lomo koseketete. Ukiamini inakwenda kutokea. Karama ya matendo ya miujiza inaambatana na imani. Inaambatana na imani. Wenye imani ndio watapokea miujiza yao. Lakini ukijikatisha tamaa kwamba nimefika mwisho, roho moko sekelemenda wenzako, tunaye Mungu, tunaye Roho Mtakatifu amekamata zawadi inaitwa matendo ya miujiza. Kuna nguvu inakwenda kutendeka leo. Lopo sakatatata na manderoto. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, ribo sandarabanda, alitulia mbele za Bwana, akasikia sauti inaambia, kamata hilo pindo. Riboko sakita lamandorobosete. Mimi sijui Mungu anakuambia nini asubuhi ya leo, sijui Mungu anasema nini na wewe, lakini nataka nikupe taarifa ya kwamba ndani ya Biblia kuna karama inaitwa matendo ya miujiza. Lepesikitiniza, inafanya vitu ambavyo akili za kibinadamu zimefika mwisho. Inafanya vitu ambavyo madaktari wamekoma, wanasayansi wamesema no. Yemesikilivido, inaichallenge dunia na majibu yake. Nikamokosetete. Leo Mungu aipitishe hiyo karama kwako. Limo sondorobosete, ikatende, ikafufue vilivyokufa kwenye maisha yako. Hiyo karama ikainue vilivyolala. Rapramakasekete, ikapasue hiyo bahari iliyo mbele yako. Nasema hiyo karama ya matendo ya miujiza riboda, nasema sio story, inaweza ikatokea na kwenye maisha yako. Mwambie Baba, nahitaji karama initoe hapa nilipo. Oh, moko selebete makata rimo soto no moko lobosata riba baba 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 denenda dono moko lobosete ni kalamana. Kwa neema ya Mungu naachia hiyo karama itende kazi ndani yako. Kwa neema ya Mungu saa hii popote pale ulipo, amini tu. Popote pale ulipo, amini tu. Kuna kitu kinaenda kufanyika. Kuna kitu kinaenda kufanyika kupitia karama ya matendo ya miujiza. Riposa kata. Nimekufahamisha habari ya karama hii ili uitumie kwenye hilo lililoshindikana, uitumie kwenye hilo gumu ambalo limefika mwisho. Likamaka sekete mozandarabatete. Mungu aliyemwezesha Petro kutembea juu ya maji, leo anataka afanye kitu kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripasakata na mandorota. Taja hicho kitu ambacho kimeshindikana, nguvu za Mungu zipite. La paka sekete, na ruhusu matendo ya miujiza kutendeka kwako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Matendo ya miujiza kutendeka kwako leo, ukakutane na muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hicho kilichoshindikana rapatanasete kitendeke kwenye maisha yako. Hicho kilichokukwamisha kitendeke kwenye maisha yako. La kapokote, wamekukatisha tamaa kwamba haiwezekani. Nasema kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana. La kapoko sekete, pandisha imani yako. Kuna muujiza Unataka kutokea, pandisha imani yako. Kuna muujiza unataka kutokea, pandisha imani yako. Rapakasekete donomokosekelebeta nizamandolobota. Mwambie Mungu, hapa nahitaji muujiza wako. Nimesikia Roho Mtakatifu, kuna karama inaitwa matendo ya miujiza. Nakutaka Baba, nakutaka Baba, mimi niwe wa kwanza kutendewa. Bartimayo aliposikia Yesu anapita, alijua Yesu amebeba miujiza, Yesu amebeba majibu yake. Riposakatatatatatatata. Nguvu za Mungu zipite kwa damu ya mwana kondoo. Pokea huo muujiza, pokea huo muujiza. Riposa ilo teso ambalo wamekwambia ni ugonjwa wa maisha, nakwambia pona kwa damu ya mwana kondoo. Rapakasekete, hayo madeni nasema iwe mwisho sasa katika jina la Yesu. Ulipwe kwa miujiza ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka matendo ya miujiza yatendeke kwako. Hiyo ndoa iliyo katika hali ya kufa, katika jina la Yesu pokea uponyaji wako. Muujiza utendeke sasa, muujiza utendeke sasa katika kila eneo lililoshindikana kwenye maisha yako. Litaje tu, litaje tu, iko nguvu inaoperate saa hizi na paka sekete. Macho ya Bwana yanakimbia huku na huku, apate kutenda muujiza kwa mtu, apate kutenda muujiza kwa mtu katika jina la Yesu. Pokea huo muujiza wako, pokea huo muujiza wako, pokea huo muujiza wako kwa damu ya mwana kondoo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana popote pale ulipo. Iko nguvu inafanya kazi sasa. Mungu anakwenda kutenda kupitia karama ya matendo ya miujiza. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Tunakushukuru kwa upendo wako ajabu. Asante kwa matendo makuu uliyoyafanya. Mungu ni mwaminifu, akubariki sana. Popote pale ulipo, hitaji kutoa sadaka yako, na wewe uliyejitoa kwa namna yote ile kutufuatilia kupitia YouTube, iko neema kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kutana na kila mmoja ambaye amekutana na ujumbe. Neema yako imfungue kutoka pale alipo, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu na heshima zina wewe. Mbariki kila mmoja popote anapokwenda, akutane na muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana wa mabwana. Shangilie Alfa na